Imeonekana hiyo video ya Diamond akitoboa pua, kwa maana anaweka kipuri akiwa anajifananisha na wanawake, kitendo ambacho Rasulullah amesema moja mwa watu waliolaaniwa ni mwanaume kujifananisha na mwanamke. Na hii ni kwa wasanii wengi sana, kuanzia kusuka, kutoboa vipuri, kuweka maherini. Mambo yote hayo ni mambo ambayo ni ya haramu, na anayefanya hivyo anakuwa akajifananisha na wanawake. Na umma wa Kiislamu unazidi kuangamia siku hadi siku. Imefikia hatua wasanii wanavaa paka sketi, paka magauni. Yaani ule uharamu wa kuimba hautoshi, wameingia kujifananisha na wanawake. Na asilimia kubwa sasa wanaenda kuwa mashoga. Ni ushoga, maana mwanamume anajichubua, anatoboa kipuli, mwanaume anavaa sketi, mwanaume anaweka herini, mwanamume anasuka. Hizo ni tabia za kike na wanafanya wanawake, na mwanaume akifanya anajifananisha na mashoga. Hasa hii ni hatari. Wasanii mkumbuke mnaoyafanya, hii dunia ina mwisho. Hii dunia ina ukingo wake, na kuna maisha baada ya kutoka duniani. Baada ya kutoka duniani umejiandaa vipi kwa kuifanya kama nani mwanamke? Allah tabaraka wa taala atuongoze katika njia iliyonyoka na atupe mwisho mwema. Ujumbe wangu kwa wasanii, waache kujifananisha na wanawake.
Bado sakata la Diamond Platnumz kutoboa pua linaendelea, and of course tumemsikia hapo shekhe ambaye ameweza kuzungumza kile ambacho ni tafsiri ya kidini. Unajua hili swala limekuwa kubwa sana na watu ni kama hawapendezwi na baadhi ya matendo ambayo yanakuwa yanafanyika au yanafanywa na mastaa. Unajua mastaa wanazungumzwa kama kioo cha jamii. Kwa hiyo kwa watazamaji ambao wanakuwa wanatizama huku kwenye television, mara nyingi huwa wanaiga kile ambacho kinakuwa kinafanywa na mastaa wetu. So kwa Diamond Platnumz kuonekana ametoboa pua na kuweka kipini imeleta tafsiri tofauti zaidi, na wengi wanafahamu Diamond Platnumz ni mtoto wa Kiislamu na tunamuona jinsi ambavyo amekuwa akijiendesha kwa misingi ya kidini. Tumeona mara kadhaa jinsi ambavyo amekuwa akionyesha kwamba dini ipo na anafahamu vizuri kuhusiana na dini ya Kiislamu. Sasa shehe hapo ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na vifungu vya Qur'ani na jinsi ambavyo dini ya Kiislamu inaeleza kuhusiana na mwanaume kutoboa pua au kuvaa heleni. Kwa tafsiri ambayo ameweza kuizungumza hapo ni kama mwanaume anakuwa anajifananisha na mwanamke. Hiyo ndio tafsiri ambayo ameweza kuitoa hapo. Lakini pia kitamaduni, kwa tamaduni zetu za Kitanzania, Kiafrika, kwa mwanaume labda kuvaa heleni, kutoboa pua, kwa karne ya nyuma hapo au siku za nyuma hapo, miaka ya nyuma, ilikuwa ni jambo ambalo kidogo watu lazima watakushangaa, umetoboa pua, mwanaume ametoboa masikio, amevaa heleni, au mwanaume amesuka nywele. Unajua yalikuwa ni masuala ambayo watu walikuwa wanashangazwa kumuona mtu kasuka. Lakini sasa hivi kwa sababu ya utandawazi tunaona vijana wanasuka na mtaani wanatembea kama kawaida. Lakini zamani kumuona kijana amesuka nywele anatembea mtaani, watu walikuwa wanamnyoshea vidole. Au tukizungumza kwa wadada wetu, zamani kumuona mtoto wa kike kavaa suruali au kavaa kimini, watu walikuwa wanachaniwa nguo au wanazomewa kipindi hicho cha nyuma, na mtu alikuwa akivaa nguo fupi anaonekana ni muuni. Kwa hiyo yani alikuwa anaonekana tu ni mwanamke ambaye ana tabia chafu. So ni kama haya matendo ambayo yalikuwa yanaonwa zamani kwamba ni matendo ambayo sio mazuri, sasa hivi yamekuwa ni matendo ya kawaida tu. Mwanaume kusuka kawaida ni fashion. Mwanaume kutoboa masikio ni fashion. Sasa hivi wanatoboa paka pua, sasa wanaweka vipini na yenyewe inaonekana ni fashion. Kwa hiyo shehe hapo amejaribu kuzungumzia undani wa kidini, lakini pia maadili ya Kitanzania na Watanzania wao wanasemaje, Waafrika wao wanasemaje kuhusiana na haya mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya wasanii. Nimemsikiliza vizuri hapo na kumtizama, amezungumzia pia kuhusiana na wanaume kuvaa sketi. Hili pia lilitokea, tumemwona pia msanii Harmonize alionekana amevaa sketi, lakini pia walizungumza kuhusiana na waigizaji wachekeshaji ambao wanatumia uhusika wa kike kuweza kufikisha ujumbe. Kwa hiyo ukijaribu kufuatilia kwenye ulimwengu huu wa sasa, mambo mengi sana yamekuwa ya kawaida. Mimi najaribu tu kufafanua kile ambacho ameweza kukizungumza hapo shehe, nafafanua kwa uelewa wa mila na desturi zetu za Kiafrika, Mambo ambayo yamekuwa yakifanyika sasa hivi, jinsi ambavyo utandawazi umebadilisha watu, watu wamebadilika na mambo mengi sana yamekuwa yakifanywa ambayo yamekuwa against na vile ambavyo tumezoea kuona watu wanafanya hivi, na siku hizi watu wamekuwa wakifanya vile kwa sababu ni kawaida tu. Unapomzungumzia Diamond Platnumz, ni msanii kioo cha jamii na ni msanii ambaye anaiwakilisha Tanzania vizuri. Kwa hiyo kutoboa kipini imeleta tafsiri tofauti kwa sababu ni kioo cha jamii. Watu wengi sana wameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye kutoboa kipini. Lakini pia usimzungumzie tu Diamond Platnumz, HarmoniZe pia alitoboa naye kipini na amevaa kipini, Heleni pia na vitu kama hivyo. Yaani ukifuatilia sana unagundua kwamba ni wasanii wachache sana ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo viko smart. Mtu ambaye amekuwa akizungumzwa kwamba ni msanii ambaye ametulia kwenye dini lakini pia anafanya muziki ni Alikiba. Amekuwa akiendelea kuonyesha kwamba mbali na kwamba mimi ni msanii lakini pia natakiwa nifuate maadili na misingi ya dini yangu vile ambavyo inakuwa inanitaka mimi kufanya. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana na watu wengi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea saa hizi kwa Diamond Platnumz, msanii huyu mzuri na anayefanya vizuri sana nchini Tanzania, yeye kutoboa pua na kuvaa kipini. Kwa upande wako wewe, maoni yako nini hasa ambacho unaweza ukakizungumza hapa kama Mtanzania? Kwa sababu mwanzoni nilikusogezea hiyo story ya Diamond Platnumz kutoboa pua, na kuna baadhi ya maneno akawa ameongea humo Diamond Platnumz na ikatokea video hiyo kuwa imeondolewa. Lakini pia tunazungumzia sasa maoni ya Shehe ambayo ameweza kuyazungumza, unaungana naye kwa asilimia ngapi na nini haswa ambacho unaweza ukashauri kwa vijana na generation ambayo inakuja kuhusiana na mionekano ya wasanii na jinsi ambavyo wamekuwa wakiishi maisha yao, lifestyle yao inaathiri vipi vijana ambao wanakuwa wanatizama na kuangalia kile ambacho wanakifanya, reflection yake inakuwa ni nini hasa? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na
Zifuata kuzikamilisha. Ndege ishanunua zote, helicopter anayo na private jet anayo, anakamilisha taratibu. Unajua tunashindwa kuelewa, ile sio gari umeenda showroom umenunua na kufungia namba afu unaondoka unaenda nyumbani kwako. Sio ndege. Ndege ina taratibu zake. Nani ajui? Haya, achukue ndege afu anaenda kuipaki wapi? Lazima ukamilishe vibali vyote, utaratibu wote. Ndiye anachokifanya. Watu wanaona wivu. Unajua hakuna kitu kibaya kama wivu. Yaani wakati msanii anahangaika kupambana na Diamond, ukikusanya vigari vyake vyote havina hata thamani ya bilioni 1. Vigari vyake vyote kusanya na maisha yake na anakoishi hata bilioni 1 haija. Sasa hiyo ni thamani ya Rolls Royce tu. Sasa ya nini makelele? Diamond ni namba nyingine jamani, tuacheni masiala, mnyonge mnyongeni haki yake mpe. Diamond ni mkubwa na tusipomheshimu Diamond ni tatizo. Diamond ni mkubwa. Mtu akiwa mkubwa kubali. Mimi nasema Diamond ni mkubwa. Na mheshimu sababu ni mkubwa na ni msanii mkubwa, anastahili pongezi, ni mkubwa katuzidi.